Kwanza kuwa na tactical discipline, lakini pia umakini kwa mchezaji mmoja mmoja ni jambo lingine la pili ambalo linapaswa kupewa kipaumbele kwa wachezaji, kwamba kila mtu ambaye atapata nafasi ya kucheza acheze walau kwa zaidi ya asilimia 70 ya uwezo wake wa kawaida ili tuweze kubato vizuri na DRC Congo. Lakini hiyo tactical discipline ni kwamba mwalimu lazima awaheshimu pia wapinzani. Congo ametuzidi ubora kwenye kila kitu. Kwa hiyo ili uweze kucheza nao vizuri upate walau hata alama moja ama uende upate ushindi, inabidi wao wape nafasi ya kucheza mpira, alafu uzuie zaidi, uende kushambulia kwenye counter attack ambayo ndio njia rahisi zaidi ya kumfunga mtu ambaye amekuzidi ubora. Lakini ukisema uende nao toe to toe, mpishane, mcheze pasi kama ambavyo wanacheza, muende mkashindane kweli kweli, kuna possibility ukajikuta ukaruhusu magoli mengi zaidi. Lakini ukiamua kujilinda zaidi na ukashambulia kwenye counter attack, maana wewe wakati unamiliki mpira unaenda kuwashambulia, unakuta wachezaji wake wengi wapo kwenye natural position, kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe kwenda kupata goli kwenye counter attack na mwisho wa siku ukarudi tena kwenye kuzuia na ukafanikiwa kupata alama hata tatu au ukafanikiwa kupata hata alama moja kwa maana ya sare, kwa sababu tayari unavyojilinda idadi kubwa ya wachezaji wako wako kwenye eneo la nyuma, kiasi kwamba unawapa ugumu wale kutengeneza nafasi dhidi yako, lakini pia wewe unapata urahisi wa kwenda kutengeneza nafasi dhidi yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo mwalimu anapaswa kulifanya, kwamba kuwaheshimu wale kimbinu na kiufundi, wawape nafasi ya kucheza, halafu Stars wakae nyuma ya mpira ili washambulie kwenye counter attack. Lakini